Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango.
Welcome back again, my great fans. I want to say thank you so much for the support you are showing this channel by subscribing, liking. We are 3K subscribers for now. Thank you so much. God bless you. My great fans, yesterday Obinna alikuwa ameorganize a kickboxing show, ilikuwa inajiita Vurugu 2, and some of the leaders waliweza kuhudhuria ikiwemo MP Jalango, na ilifika wakati wa those leaders kuweza kujiintroduce. Wakati tu MP Jalango aliweza kutajwa akuje asalimie watu, watu walianzia kushout one time, aketi chini, hatutaki kukusikia, uongo. My fellow Kenyans, MP Jalango alikuwa so embarrassed hadi hakuweza kuamka mahali alikuwa. Alisema ya kwamba hataenda hapo hivyo kusalimia watu. Ilibidi Obinna aweze kuingilia kati, aweze kutuliza watu juu watu walikuwa wanasema ya kwamba hawataki kusikia vile Jalango anasema juu atakuja kuleta propaganda za William Ruto. Can you look at this video?
Nilikuwa naomba jamani, kwa fursa hii nimuite Mheshimiwa MP, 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 MP. Babu ako around ama ameenda kubless mababu? Nataka jamani, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, nataka Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, please come for 1 minute. 1 minute. 1 minute.
Ngoja, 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 ngoja. DJ Nick D.
Aya, so what you're doing right now, selector, selector, level, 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 level.
Ngoja. Nick D.
So what you're doing right now, I'm introducing us to DJ Nick D. DJ Nick D, dakika 10, nataka utubebe uninterrupted.
Yes.
After hiyo, tunaita Khaligraph Jones wa Kardinali, alafu tunaendelea.
Wagwan.
Sawa. So right about now, ladies and gentlemen, introducing in Vurugu 2.
As you have seen, my great fans, pia akina James Orengo na Babu Owino wa Linda Mwananchi walikuwa wamehudhuria Vurugu tu, but fellow Kenyans, huko kulikuwa kumechacha kabisa. Walikuwa wanasema ya kwamba wanataka kuzungumziwa na Babu Owino, Babu Owino akuje aongee. Kulikuwa tu kunasikikana Babu Owino wakisema sisi ndo Sifuna. And my fellow Kenyans, hakukuwa kuna karika na masaa ilikuwa inaenda juu, vita ilikuwa karibu kuanza. Ilibidi Obinna aweze kuingilia kati, akaambia akina Babu Owino, James Orengo na pia Jalango waweze kutoka nje juu wakikuwa huko manze hakuturiki. Can you look at this video?
Aya, Mheshimiwa Babu, Mheshimiwa Orengo, we can now tell our people tunawapenda mabosi, lakini tuambie watu wetu kidogo. Mheshimiwa Jalas, si tuambie watu wetu sasa wasonge pale kando kidogo. Hiyo ndo kiti ya babu hapo, hiyo ndo kiti ya babu hapo hapo hapo. Aya, sasa si wazito tusonge nyuma kidogo ndio tuendelee jamani. Bosi, babu, Mheshimiwa Babu, bosi nakuomba. Si ati nawatoa, lakini sasa naona itabidi tumechomoka ndio tuendelee na event. Mheshimiwa Jalas, naomba tutaondoka ndo tuendelee na nafasi. Mheshimiwa Orengo, with all due respect, tafadhali naomba tu tutaondoka ndo tuendelee na event because tunaharibia hao vijana wengine. Tafadhali, tafadhali. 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 Kwa sababu sasa tumeanza, there is no politician who is talking in this event. This is not a political event. Okay?
My fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa palivo Vurugu tu. Those leaders walikuwa wameweza kuhudhuriwa. Obinna aliweza kuwa kick out manze waweze kutoka juu walikuwa tu wana demand na Babu Owino aweze kuwaongelesha fellow Kenyans, but Kama Babu Owino angeingia ingeanzia mambo na politics, fellow Kenyans, but Obinna anasema ya kwamba that is not a political rally, that is sports, fellow Kenyans, na ndo maana aliweza kuwatoa nje. My great fans, huyu MP Jalango anaonekana ya kwamba ameweza kuchukiwa sana na watu, watu hawampendi, Nairobi hawataki Jalango, na juu Jalango anataka Senator of Nairobi, inaonekana ya kwamba itakuwa ni vigumu sana Jalango aweze kupata senator. Na fellow Kenyans, huyu Jalango wakati tu aliweza kujihusisha na William Ruto, mambo ndo ilimwendea mabaya, my great fans. And mjue ya kwamba Jalango bado ako na some scandals, bali hivyo MP kwake hafanyi kazi. Recently, majuzi tu walikuwa wanaandamana, yani residents wakaaji wa kwa Jalango wenye walimvotia because of water and infrastructure. But ya kushangaza ni kwamba kuliko MP Jalango akuje awasaidie, MP Jalango alikuja na magoons, akiwa ameprotectiwa na magoons, akipiga hawa walikuwa wana protest ndo waache demonstration. My great fans, MP Jalango amekuwa accused na magoons kutumania watu magoons, na ndo maana hataki kusikikana na Kenyans. Fellow Kenyans, kiongozi yeyote anashirikiana na William Ruto for now, ground inaonekana ya kwamba imeweza kuchoka na yeye na 2027 hawataweza kupata kura. But ya kushangaza ni kwamba this UDA team ni kama wako na strategy fulani ya kurig vote, juu ya kwamba ni kama hawastuki, bado wanaendelea kunyanyasa watu wakiongozwa na William Ruto. Ni kama wewe utakuwa umewania na chama cha UDA, ujue ya kwamba already you have a one ticket. My great fans, naona 2027 itakuwa machafuko juu huwezi niambia mtu kama Jalango aweze kupita Senator of Nairobi, na pia Edwin Sifuna, juu ya kwamba bado Edwin Sifuna hajasema atakuwa president. Ni people wanasema atakuwa president, ni Kenyans wanasema. So Sifuna bado tuseme akuwe senator, ati Jalas akuwe ni yeye amewin, Sifuna ni yeye amelose. Ikwamba hapa hivyo kukuwe na direct rigging. My great fans, 2027 mambo itakuwa mabaya. We pray for peace general election, mambo yote ikuwe shwari, and this UDA team wasijaribu kutumia ujanja ya kutuibia kura. Fellow Kenyans, mjue ya kwamba kama ni rigging of votes, huyu ni William Ruto ameanzia mambo na rigging of votes, kama umeweza kusikia UDA leaders wakisema akina Oscar Sudi. Na mjue Uhuru Kenyatta wakati alikuwa president, ujue pia alikuwa na ujuzi wa rigging of votes, juu aliweza kurig of votes for Raila Odinga na akaweza kuwin. And now today as we are talking, Uhuru Kenyatta is in opposition, na Uhuru Kenyatta is like he owns half of Kenya, so pesa akonazo, akiamua ni rigging of votes, pia yeye amejipanga viproper. Fellow Kenyans, hapa hivi ni ndume mbili zinapelekana. Uhuru Kenyatta aweze kusaidiwa na Kenyans, hapo pengine atasukuma na pesa. Na yeye William Ruto kazi yake ni kupaa outside the country akiomba Donald Trump pesa. Tulisikia ya kwamba ni yeye aliweza kuomba Donald Trump pesa. Yani Donald Trump alisema some African leaders walikuja kwetu tukawapea 40 billion and they were so happy. So my great fans, William Ruto alienda, kazi yake ni kwenda kuomba pesa, na hizi pesa mjue ya kwamba ni za kumwaga 2027 general election. My great fans, 2027 general election, hawa viongozi wako ndani wa UDA, kama wanataka wachaguliwe two term, utasikia ukisikia ya kwamba wanajengwa like every person 3K each. My great fans, tusiweze kumake a mistake. Kama kiongozi wako anafanya kazi katika your constituency, your county, your area, wewe mchague, na kama hafanyi kazi, say no, say no to mateso. Thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank